Tukiachana na taarifa hiyo, Rais William Ruto kuanzia Ijumaa asubuhi ataongoza mkutano wa baraza la mawaziri wa kutathmini utendakazi wa serikali.
Mkutano huo pia utahudhuriwa na makatibu na maafisa wakuu serikalini wanaohusika na utekelezaji wa ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza mwaka huu.
John Jacob Kioria anatueleza zaidi.
Mkutano huo wa siku 4 wa baraza la mawaziri unaoandaliwa Mount Kenya Safari Club Nanyuki ulianza leo asubuhi baada ya kuwasili kwa mawaziri, makatibu na maafisa wengine wakuu serikalini. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliongoza mawaziri na maafisa wengine wakuu serikalini kwenye ratiba ya mkutano huo, huku serikali ikipania kuhakikisha kuwepo kwa ushirikiano wa kikazi katika baraza la mawaziri kwa minajili ya kuimarisha huduma.
Harmony and proper coordination in the operations of government. All right? We want to be able to appreciate that the government is one. Serikali ni moja. There are no two governments, there are no three governments. Serikali ni moja, and it is important that the key players led by the president are in consonance when it comes to understanding what the top priorities of the government are.
Kupanda kwa gharama ya maisha ni miongoni mwa masuala yatakayopewa kipaumbele kwenye majadiliano ya mkutano huu, huku Wakenya wakiendelea kukumbwa na hali ngumu ya maisha.
So we must look at it that whatever we do, are we improving the lives of Kenyans? Are we creating jobs? Okay? Are we expanding our economy?
As an entire government, we are here to take stock of what we have done so far within the first 100 days. You are aware that our campaign agenda was anchored on the bottom-up economic plan. We have now been in government for 100 days. We need to take stock, evaluate what we have achieved so far, what lessons we have learned also that can now inform what we need to do moving forward.
We had an engagement with the National Assembly on delegated legislation. We went through the regulations, and on 30th, on 27, we were able to table, and this regulation was passed by Parliament on 30th of November last month. So as we speak, this fund is legal, anchored well within the law.
Huku kila wizara ikitarajiwa kuangazia masuala itakayoyapa kipaumbele mwaka huu, mawaziri na maafisa wengine wakuu wa serikali pia watahamasishwa kuhusu masuala mbalimbali ya uongozi wa kisasa na mbinu za kuimarisha utendakazi.
It is important that the new players, because you have permanent secretaries, you have cabinet ministers, some who have not held these positions before or have not been in the public space before. Do we all understand the rules of the game? Do you all appreciate the guidelines and provisions as required within the realm of public service?